Dozen Selection.
Ni ngumu sana kuzaliwa Msami mwingine, yani ambaye anafanya muziki sawa na Msami kwa Tanzania. Hii kwa sababu gani inakuwa ngumu? Au wewe unaona ni rahisi?
Sio rahisi, ni ngumu. Atatokea mtu anafanya kama Msami, lakini hawezi kutokea Msami. Atatokea mtu anafanya kama Msami.
Okay, hapo kwenye mtu ambaye anafanya kama Msami. Walijaribu makomando kidogo, tumeona kitu kime chali tuseme, au sio? Msami bado amebaki pale pale. Ni nini? Yani kinahitajika nini sana? Extra energy au ni kujituma sana ama style ile ni ngumu? Inakuwaje?
Mimi kwenye maisha kuna kitu nilijifunza kwamba kama nilivyosema mwanzo, unaweza kubadilisha tatizo likawa tiba. Sio, umeelewa eh? Kwa mfano saa hizi unaona labda kuna haya maplastiki ambayo yanatupwa labda mifuko sijui nini. Mwanzo vile vitu vilikuwa ni uchafu. Sasa watu wanatafuta mbinu vile vitu visio uchafu, wanavirecycle katika kuleta kutengeneza kitu kingine. Umeelewa? Kwa hiyo unapoferi kwenye maisha unatakiwa kwanza ukubali kwamba nimeferi, kitu fulani nimefanya, nimeferi. Hicho ndio kitu kikubwa ambacho watu wengi kwanza wanakosea, kutojiambia ukweli kwamba hapa nimefanya kitu hiki, nimeferi, alafu kutafuta solution. Kwenye kule kuferi kwako tafuta solution ambayo bado kuferi kwako hakutaonekana ni kuferi, kutaonekana ni kwamba wewe ulipita njia nyingine kufika sehemu fulani, kumbe wewe mwenyewe unajua siri kwamba mimi hapa niliferi. Kwa hiyo kuferi kwako unakutumia kutengeneza kitu kingine. Sasa mimi huwaga nafanya vitu katika mtazamo huo, lakini pia napenda kujiambia ukweli. Wasanii tuna nature ya kutojiambia ukweli, yaani tuna nature ya kujikubali kwamba mimi najua, mimi hivi. Mimi unaweza ukanikosoa hapa tukabishana, lakini mimi nabishana kukuchallenge wewe niweze kusikia vitu vingi sana unavyotaka unavyoviona ambavyo haviko sawa. Siwezi kuvichukua moja kwa moja, nitasikiliza mwingine na mwingine, alafu baadaye nikitulia peke yangu naanza kujiambia sasa kwenye hizi comment za watu, maana mimi ni kwamba nina kasoro sehemu hii, nahitaji kurekebisha. Sitaki mtu mwingine ajue kasoro zangu, kwa sababu inaweza ikawa ni udhaifu kwake yeye, which is akawa anatumia kama sehemu ya kuniumiza wakati mwingine. Mimi napenda kumeditate, yani nafanya vitu kwa hisia. Ndio maana hata wakati mwingine nikiperform, nikiimba, nikicheza kwenye stage, kuna kitu fulani kinakuja, wewe automatically unaona, ah, mboni huyu na huyu akicheza huyu anakuwa anafanya vizuri. It's because mimi nafanya vitu kwa hisia, yani nafanya kama mtu ambaye ana meditate, yani na kuambukiza nachokifanya. Yani nakuambukiza automatically, napeleka hisia mpaka zinakuingia na wewe unakuwa huko pamoja na mimi. Sina tofauti sana na mchungaji au ustazi au shehe akiwa anahubiri, lazima uwe na imani kuamini unachokifanya.
Msami amekuwa mgumu sana kufanya collaboration na wasanii wengine wa Bongo Flava. Mjibu huyu mtu.
Mimi kama mwanamuziki bado na compete na wanamuziki wengine. Kwa hiyo kuna siku nitabaki mimi, hakutakuwa mwanamuziki mwingine ambaye ananisaidia, nitabaki mimi. Yule ambaye namtegemea anaweza kageuka kuwa mshindani wangu. Sasa kama nilikuwa namtegemea, maana yake nini? Sasa siwezi tena kucompete naye kwa sababu mimi nilikuwa namtegemea. So hicho ndo kitu ambacho nilitaka kutengeneza. Nitaka kutengeneza base kwanza, yani mimi nisimame kama mimi, then nianze kufanya collab. Kwa hiyo this time collab zitakuwa nyingi sana. Fanya na Chemical nafikiri, nimefanya na Country Boy na wasanii wengine wapo ambao nimefanya nao kazi. Kuna collab nyingine zinakuja nimefanya na madansa, hawaimbi wanacheza, mimi nimewashirikisha kwenye video, lakini imekuwa kama collab.
Wale washikaji unawamiliki wewe au wakati unataka kutengeneza video labda ndo unawakusanya huku na huku na huku na unatengeneza nao video, au wanakaa chini ya himaya yako muda wote?
Labda mimi wakati mwingine wengine wananiita kama, wananichukulia kama godfather kwao. Kwa hiyo ni watu ambao wapo tu wengi, sio kwamba wanawamiliki, wapo tu na wapo wengine wanani approach mara kwa mara kutaka kufanya kazi na mimi. Kwa hiyo mimi ninapojisikia kufanya kazi na mtu nampigia simu, lakini wapo ambao nawatumia mara kwa mara, ni watu ambao nafanya nao kazi, lakini sijawatengenezea mazingira ya kusema mimi nawamiliki nyinyi. Wako huru kufanya kazi na mtu yoyote ili na wao waweze kukuza vipaji vyao zaidi, kwa sababu huwezi kujua akitoka kwangu akienda kwa mwingine anapata nini.
Msami anaandikiwa nyimbo au anaandika nyimbo?
Mi nyimbo zangu zote naandika mwenyewe, kasoro nyimbo moja tu ambayo nafikiri hatukuitoa official, ilikuwa nimefanya na Mario na tunataka kufanya video, nafikiri tutaitoa. Ilikuwa nyimbo ambayo imevuja tu, then mimi nikaibrace, lakini ilivuja tu. Ile nyimbo ndo aliandika Mario, lakini nyimbo zangu zote zilizobaki huwa naandika mwenyewe. Watu wengine wanaweza kushiriki kwa kutoa mawazo tukiwa studio, akachangia labda ka melody kidogo, ukaambia haiko fresh, akachangia neno, lakini basically mimi nyimbo naandika mwenyewe, sijai kuandikiwa.
Sasa hivi tasnia ina vitu vingi na watu wengi na michongo mingi. Jambo gani linakuboa for real bana leo kupitia Dozen Selection nataka kusema Watanzania ili kwa Msami aliko sawa?
Kimsingi siwezi kusema linaniboa kwa sababu mwingine linaweza likawa linamfurahisha, lakini labda tu nisisitizie watu kufocus kwenye vitu ambavyo vinaweza vikaleta maendeleo, vinaweza vikaleta faida kwa taifa na wasanii kiujumla. Wapo watu ambao wanafanya vitu vikubwa sana. Kwa mfano mimi huwaga najiuliza kwa nini watu wamsupport mtu kama Barnaba akafika huko juu, akakutana na waimbaji wakaona kuna mwimbaji kaja kutoka Tanzania, wakashtuka kweli kuna mwimbaji kaja kutoka Tanzania. Kwa kuna wasanii wa design hiyo wengi sana ambao sisi tunawachukulia poa tu, lakini wanafanya vitu vikubwa sana sana. Kuna madansa pia hapa Bongo, ni madansa ambao wanafanya vitu vikubwa sana, lakini media haiwaoni. Wanasafiri nje, wanaiwakilisha Tanzania nje mara kwa mara, lakini media haiwaoni. Kwa hiyo media inatakiwa itazame watu ambao wanafanya vitu ambavyo vinaweza vikasaidia kukuza tasnia.
Huu ni mfano, imetokea track umeitengeneza na imekubalika sana from studio, akatokea Don akasema bana mimi na bless hii na ilipia video complete kila kitu, au sio? Lakini kwa masharti mawili. Hiyo video lazima wawepo watu wawili, Jacqueline Wolper na Irene Uwoya. Ungemchagua nani pale awepo, yani acheze kama video queen ile kiukweli? Kwa wewe unajua kabisa huyu haezi niangusha huyu.
Lazima itategemea na maudhui kwanza ya hiyo nyimbo. Lazima maudhui ya nyimbo, kwa sababu yale ndio yanatoa character ya mtu ambaye anashiriki kwenye hiyo video, kwa sababu wao ni watu wawili, kila mtu ana character yake. Umenielewa? Kwa hiyo sasa sijui hiyo nyimbo ni aina gani, kwa sababu tumefanya kama kutengeneza picha ya nyimbo, hatujui inazungumzia nini wala ina mdundo gani, lakini mimi nafikiri yoyote ambaye atafit na kile ambacho kimeimbwa yuko poa. Kwanza wote ni warembo, wazuri, wanavutia. Kwa hiyo sura zao zinakaa kwenye chupa, yani ukiwaweka pale wanavutia. Kwa hiyo mimi nafikiri kikubwa ni kujua kwanza huo wimbo unalenga kitu gani, ili uweze kujua nani namtumia kwenye huo wimbo.
Inatokea sasa hivi Tanzania umekutana na waziri Mheshimiwa Mwakyembe, ungemshauri jambo gani kuhusiana na movement zetu za kila siku?
Mimi naona bado kuna uslow fulani hivi, kwa sababu sisi kama wasanii tumeshakaa vikao vingi sana, tumeshaitwa mara nyingi sana, lakini kuna uslow fulani hivi. Unajua bado muziki wetu, baadhi ya viongozi wetu wanaona kama tunajifurahisha tu, lakini wangepata nafasi ya kuingia ndani zaidi wangegundua muziki ni biashara ambayo inaweza ikaleta faida kubwa sana kwenye taifa. Kwanza muziki ni sio muziki, sanaa. Sanaa inaweza kutangaza taifa kirahisi sana. Tunaisikia South Africa, tunaisikia Nigeria sasa hivi sana. Huu unahisi tunaisikia kwa sababu gani? Hatuisikii Nigeria kwa sababu ya siasa. Tunaisikia Nigeria kwa sababu ya wasanii wanaoimba, kina Davido, wakina Wizkid, wakina Tekno. Tunawasikia wa Nigeria kwenye movie zao wanazozifanya. Akadhalika tu South Africa pia tunawasikia kwa sababu baada ya kuwasikia unataka kujua South Africa kuna nini na nini. Kwa hiyo tujaribu kuupa nafasi mziki katika ukubwa, yani serikali kiujumla kupitia wizara wajaribu kufanya vitu viende, yani mipango iende. Kumekuwa na uslow sana, mipango ikienda wataona matunda ya mziki, yani wataona. Yep.
Katokea mtu anakushauri bana Msami, style ya muziki ambao unafanya achana nayo, hailipi, ungemjibuje wewe?
By the way, mimi nafanya muziki wa aina nyingi sana. Muziki wa aina nyingi sana, lakini nilikuwa nataka nitengeneze kwanza nembo. Nembo kwamba Msami ni mtu gani. Ukisikiliza baadhi ya nyimbo zangu kama ile So Fine na Chemical, utaona ni taste tofauti. Ukisikiliza nyimbo ambayo nimeimba na Mario, utaona ni taste tofauti. Nyimbo ambayo naitoa na Country Boy, utaona ni taste tofauti. Lakini kuna zile nyimbo zangu ambazo ziko kwenye tempo fulani hivi ya kunifanya nicheze. Na nyimbo nimerekodi nyingine, nyimbo za kumsifu Mungu, nitazitoa pia. Nina nyimbo nimerekodi ni contemporary, nitazitoa pia, zinakuja. Hizo ni project ambazo nimepanga kuzitoa, yani hapa mbele sasa ndio nakwenda kuzitoa. Kwa hiyo sijajizuia kufanya vitu vingine, nilikuwa nataka kutengeneza nembo kwanza. Nikitokea sehemu utamjua Msami ni mtu aina gani. Yeah.
Unataka kurudi kwenye gospel kabisa, yani tuhakikishie kwamba bana Msami siku moja ataweza kutubless na albamu ya gospel kabisa.
Naweza kwa sababu mimi ujue ni mtumishi wa Mungu kiroho. Nje unaweza ukawa unaona kama ni mtu ambaye huyu kama ni muhuni muhuni tu. Mimi ni mtumishi wa Mungu, na uzuri ni kwamba mimi nimekuwa mtumishi kanisani kama miaka kama 7 hivi, nimetumikia kanisani mbele pale. Mbona padri anapanda na vijana na mimi niko pale nini, nimefanya hiyo shughuli kama miaka 7. Kwa hiyo mimi ni mtumishi wa Mungu kiroho, mpaka leo hii bado namtumikia Mungu kiroho. Na wakati nataka kuanza kufanya muziki mwanzo, nilikuwa natamani kuimba nyimbo za kumsifia Mungu, nyimbo za kuwapa matumaini watu. Umeelewa? Nilikuwa natamani kuimba nyimbo hizo, lakini nizidirect kwenye upande wa kucheza, kuperform na nini. Nilikuwa natamani. So hicho ni kitu ambacho kilikuwepo. Nitakifanya, nimeshafanya baadhi ya ngoma, nitazitoa watu wataziona.